Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Ndege ya kimkakati ya Marekani imeruka kilomita 200 kutoka St Petersburg, Urusi. Ndege hiyo ya kimkakati ya Marekani ya aina B-52 Stratofortress ambayo ina uwezo wa kubeba silaha za nyuklia ilipita kwenye bahari ya Baltic kilomita 200 kutoka St Petersburg, jiji la pili kwa ukubwa nchini Urusi. Waziri wa ulinzi wa Poland Blaszczak amethibitisha ndege hiyo ilisindikizwa na ndege za Poland na ilikuwa sehemu ya mazoezi. Autola, mkurugenzi wa taasisi ya uhusiano wa kimataifa ya Finland, amesema ndege hiyo ni jibu la kuongezeka kwa uchochezi wa Urusi huko bahari ya Baltic. Ndege hiyo yenye kodi Noble 61 ilipaa kutoka Poland na kuruka juu ya Estonia, Latvia na Lithuania na kugeuka katika kisiwa cha Gogland katika ghuba ya Finland na kuelekea Uingereza. Wakati hayo yakijiri, jeshi la Ukraini limeripoti kuwa hiyo jana Machi 12 mwaka 2023 takriban wanajeshi 532 wa Urusi waliuawa na kujeruhiwa huko Bakhmut. Wanajeshi 239 wa Urusi walirekodiwa wakati wakiuawa na wengine 293 walijeruhiwa katika eneo la mstari wa mbele wa vita karibu na Bakhmut, mkoa wa Donetsk. Msemaji wa jeshi la Ukraini Serhiy Cherevatyi alisema. Na kwingineko ni kuwa bunge la Marekani The Hill linazitaka mamlaka za nchi hiyo kutangaza kuwa kundi la Wagner PMC ni shirika la kigaidi, lakini rais wa Marekani Joe Biden na wajumbe wakuu wa timu yake wanapinga uamuzi huo ambao unasababisha mzozo kati yao. Ikulu ya White House na idara za usalama wanaamini kuwa kwa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Yevgeny Prigozhin kwa kutajwa kuwa shirika la uhalifu wa kimataifa inatosha. Hata hivyo, wabunge wanataka serikali iende mbali zaidi na kuchukua hatua kali na vikwazo dhidi ya kundi hilo la Wagner. Wakati hayo yakijiri, vyanzo muhimu vya Urusi vikiwemo vile vya karibu na kundi la Wagner vinaripoti kwamba vikosi vya jeshi la Ukraini vimeunda vikosi vikubwa vya mashambulizi vyenye hadi brigedi 10 huko Chasiv Yar vinavyojiandaa kufanya shambulio kubwa katika mwelekeo wa Bakhmut. Majasusi wanadai kuwa Ukraini pengine itakuwa ikitumia vifaru vipya vya Leopard na ndege zisizokuwa na rubani wakati wa shambulio hilo. Wakati hayo yakijiri, rais wa Marekani Joe Biden amesema serikali yake itawawajibisha wote waliohusika na kuanguka kwa benki ya Silicon Valley. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa hiyo Jumapili, kiongozi huyo wa Marekani alitoa maelekezo kwa hazina kutatua matatizo yanayoikabili benki hiyo. Nimefurahishwa kwamba walifikia suluhisho la haraka ambalo linalinda wafanyakazi wa Marekani na wafanyabiashara wadogo na kuweka mfumo wetu wa kifedha salama, na wahakikishia kuwa dola za walipa kodi hazitakuwa hatarini, Rais Biden alisema. Biden aliwahakikishia pia wafanyabiashara kwamba amana zao za benki zitapatikana pale tu wanapozihitaji. Nimejitolea kwa dhati kuwawajibisha wale wote waliohusika na fujo hizi na kuendeleza kikamilifu juhudi zetu za kuimarisha usimamizi thabiti wa benki zetu kubwa ili tusiwe katika hali hii. Mapema siku ya Ijumaa, idara ya ulinzi wa fedha ya jimbo la California ilifunga benki ya Silicon Valley ambayo ni mkopeshaji mkuu wa 16 wa Marekani. Kwa mujibu wa shirika la habari la CNN, hiyo ni benki kubwa zaidi kufilisika tangu mgogoro wa kiuchumi wa mwaka 2008. Wakati hayo yakijiri, mamlaka ya udhibiti wa fedha za Marekani imeifunga Signature Bank. Mamlaka imeona hatari kubwa ya kimfumo itakayosababishwa kufilisika kwa mabenki makubwa nchini Marekani. Signature Bank ina takriban wafanyakazi 2,000 na takriban matawi 40 katika majimbo mengi ya nchini Marekani. Benki hiyo ni miongoni mwa benki ambazo zimeweka vikwazo dhidi ya benki za Urusi. Wakati hayo yakijiri, mwanahabari mpekuzi Seymour Hersh ametoa nadharia ya ujinga kamili, akiamini kwamba wanasiasa wa nchi za Magharibi wamejawa na chuki dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin, hali inayowafanya kujikwaa katika maamuzi yao. Mwandishi huyo mpekuzi aligonga vichwa vya habari hivi karibuni baada ya kuripoti kuwa rais wa Marekani Joe Biden aliagiza hujuma ya msimu uliopita wa mabomba ya gesi asilia ya Nord Stream, akitaja njama hizo kama maamuzi ya kipumbavu kabisa yaliyofanywa na Washington katika miaka karibuni. Maafisa wakuu wote wa Magharibi wana digrii za juu na viwango vikuu vya akili, lakini kile wanachoongozwa nacho nadhani ni chuki, hasa kwa Rais Putin na ukomunisti, hali inayowafanya wafanye mambo ya kipumbavu, alisema Hersh. Kwingineko, rais wa China Xi Jinping amesema Beijing itaharakisha kuiunganisha Taiwan na China bara. Xi amesema hayo wakati akihutubia mkutano wa kufungua kikao cha kwanza cha bunge la 14 la watu wa China, akikazia kuwa tunalazimika kushinikiza kwa kasi kuunganishwa tena kwa nchi yetu. Taiwan imejitawala yenyewe tangu mwaka 1949. Beijing hata na hivyo inachukulia Taiwan kama moja ya majimbo yake. Tukiendelea kusalia huko China, ni kuwa wizara ya mambo ya kigeni ya China imeionya Ufilipino dhidi ya kuimarisha ushirikiano wake wa kijeshi na Marekani, ikisema nchi hiyo itatumika kuhudumia ajenda za Washington na kuhatarisha usalama wa Manila. Ubalozi wa China huko Manila umetoa onyo hilo punde tu baada ya serikali ya Manila kutangaza kuwapa wanajeshi wa Marekani kambi nne za kijeshi katika nchi hiyo ya kusini mashariki mwa Asia. Ushirikiano huu utaingiza kwenye mzozo China na Ufilipino kwenye nyanja ya kisiasa na kijiografia, hali itakayohatarisha maslahi ya Ufilipino, lakini pia amani na utulivu wa kikanda, ubalozi wa China ulisema. Tangu Rais Ferdinand Marcos ashike hatamu mwaka jana, uhusiano wa Manila na Beijing umezidi kuwa mbaya, huku kukishuhudiwa mivutano ya kieneo katika bahari ya China Kusini ambayo China inadai ni mamlaka yake. China mara kwa mara imeshutumu Marekani na washirika wake wa NATO kwa kuendesha vita baridi dhidi yake na kuzua mivutano katika bahari ya kusini ya China, hali inayodhoofisha juhudi za China na majirani zake za kudumisha amani na utulivu katika eneo la bahari linalozozaniwa. China imetoa kauli hizo wakati kambi za Ufilipino ambazo wanajeshi wa Marekani wataweka makazi yao zikiwa karibu na maji ya bahari yanayozozaniwa. Makubaliano ya Ufilipino na Marekani yanatoa ushirikiano pia wa kuwezesha vikosi vya Marekani kuhifadhi zana zake za kivita katika kambi hizo, zana ambazo zitatumika kusaidia iwapo vita vitasuka katika mlango bahari wa Taiwan. Huu ni mwisho wa Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.